Watoto wa Mudi kaka, takwimu zinambeba mtoto wa Mudi yule ndo anapiga gimbi sasa. Yaani kama kumtimua ule Matola ndo amtimue. Mechi ya kwanza kigoli kimoja kwenye ligi ya mabingwa. Mechi ya pili bila penalti mchongo, mtoto wa Mudi ilikuwa bye bye. Kwenye ligi kuu papatu papatu ndo amekuja kukamata msimamo wale walivyocheza na shoga yake yule nani yule Namungo yule. Walivyokutana shamba la Bwana Ali Mbuza Bwana Ali Asha na Ashura Namungo. Awe. Hivi yule nani yule Mgunda mfunge mtoto wa Mudi kweli jamani? Atakuwa maajabu ya Musa hiyo kaka. Kwa yule Folz tunaona nani?
Mngemchukua Matola, mngemvunja mkataba Matola.
Kwa pila gani anaopila anapila gimbi pila gani kaka? Mpaka sasa hivi takwimu zenyewe mbofu. Mimi mpaka sasa hivi nina goli 8, mechi 3 goli 8. Mtoto Mudi katika mechi 3 ana goli ngapi?
Hivi kwa mfano ligi inaisha leo Simba bingwa.
Ana duniani kote haiwezi haiwezi duniani kote haiwezi mechi 2.
Ligi inaisha leo
Yaani kwanza anapoongoza mtoto Mudi kwenye msimamo wa ligi namfananisha na mlinzi. Unajua mlinzi siku zote waga analinda mali za watu, boss akija anachukua mali zake anasepa. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kwenye msimamo wa ligi tena mimi naomba mwezi wa 12 aongoze. Kwa sababu ananizidi pointi ngapi? Ananizidi pointi, ana pointi 6 pointi 4, ananizidi pointi 2. Twende hivyo hivyo mpaka mwezi wa 12 tarehe 16 ananizidi pointi 2 hivyo hivyo. Alafu uzuri mtoto wa Mudi kwamba anakaaga kwenye msimamo wa ligi, nikienda nikimshusha tu Yanga bingwa. Leo mtoto wa Mudi mimi sina hata pressure naye. Sasa tuambie hivi, Matola naomba baki, maana yule nani yule mzee wa mapiko yule nani yule aliyosema.
anaitwa meneja mkuu Tevu.
Sasa tuelewi watoto wa Mudi mpaka sasa hivi ananivuruga ubongo wangu. Kwani yule kocha mako nani meneja, maana tuelewi.
Meneja mkuu.
Kwa taarifa nilizokuwa nazo, yule ni kocha mkuu, sema hana vigezo vya kuwa kocha mkuu, ndio maana amemgeuza kuwa hizo ni taarifa kupitia kundi langu la Wanyalu Gangster Group. Yule pale vigezo vya kuwa kocha kukaa kwenye mbao pale hana, na ndio maana akamteua kutoka kocha mkuu akamfanya awe nani, akawa nani meneja wa timu. Na ndio maana ame hata kwenye kurasa yake aliuliza kwamba jamaa mlitulipotia kwamba huyu atakuwa kocha mkuu, inakuwaje leo awe meneja tena? Baba kuja kutamaki hana vigezo vya kukaa kuwa kocha, ndio maana akamgeuza. Kwa sasa tuseme hivi, yule mapiko yule tunaomba muweke hivyo meneja, huyu Matola kocha mkuu, afu akutane na Folz, afu tuone nani atapiga pira gimbi pale tarehe 16 mwezi wa 12. Tunakwenda kumdunda hivyo hivyo mtoto wa Mudi. Folz yuko vizuri kaka.
Mnashinda kwa mbinde.
Nimekwambia huyo huyo ambaye sasa mtu anashinda kama tunashinda kwa mbindi. Twende kwenye mechi ile ya ngao ya jamii. Mtu kakudukunywa goli moja tumemtimua kocha. Goli moja basi rudisha. Mbona pale mpaka dakika 90 piem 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 ameshindwa goli moja tu ameshindwa kulichomoa pale. Huyo kocha yuko vizuri. Kwanza wala na mambo ya kushambulia na kujidefense. Tunapata goli tunajidefense. Wakati anajidefense kama wewe uko vizuri unashambulia vizuri. Si ndio ukarudisha hilo goli hilo. Siku ya ameokoa michomo mingapi Diala pale? Kibao. Sisi tuna kocha bora, tuna wachezaji wazuri, tuna kipa mzuri. Yeye goli moja tu ameshindwa kulichomoa pale. Kwa hiyo Folz waambie watoto wa Modi, waambie kule sio kama kwao kwamba pigo goli moja ping kocha kule. Sisi hatuko huko kaka. Sasa tuweze kufanana nchi kaka, mbale baba ndevu mtoto ndevu. Yanga itaendelea kwa Yanga. Waambie ule ni mtoli, minyama minyama ipo chini. Minyama minyama unajua mwezi wa ngapi ujue? Mwezi wa 12 tarehe 16. Mtoto Mudi akinifunga pale ndo nitasema Folz aondoke. Mtoto Mudi akinifunga hiyo mechi ya tarehe 12 tarehe 16 mwezi wa 12 ndo nitakubali kweli Folz anachezesha mpira mbaya. Lakini kwa hiki kinachoendelea sasa hivi baba unasema
Na mbona mna roho ndogo nyinyi? Sema Simba msimu huu
ana nini cha maajabu cha nini kaka? Kwa lile pila gimbi au kwa nimekwambia inapikwa akacheza na nani kaka?
timu inapikwa huko ina balaa vipi?
Mechi alizocheza hapa za kirafiki tumemwona Al Hilal asiyojua wakimbizi nani. Nani wale muda wote anawaza mabomu. Hata yule nani anakuja kucheza naye kesho kutwa sio anaenda kucheza naye, anaenda kucheza naye. Anaitwa mkimbizi. Sasa sio wakimbizi wa kivita, sio wakimbizi wa nini. Kwa hiyo yule anakutana na mchekea mchekea. Angekutana na ile timu nilokutana nao mimi ile ya Angola ile. Mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi angekuwa anahesabiwa kwenda kupanda vimbinyiko Mbeze kule kaka. Mtoto wa Mudi ana timu kaka. Baba zile porojo tu zile. Na ndio maana hata kuwasikiliza sasa utasikia mkiona msimamo wowote Yanga anaongoza sijui ligi kuu, akamwambia ripoti kituo cha polisi. Baba tulipoti kituo cha polisi, yani pale alipo ananing'inia kama maembe au sasa na mtu anayening'inia kwenye kamba kwa nikia nguo. Kama unabisha usubiri mwezi wa 12. Wala watoto maisha yao kama maisha ya mbu. Maisha ya mbu anatamba tu muda fulani fulani, muda fulani fulani kafa. Kwa wala watoto mimi sina hata pressure, niwaambie mashabiki wa Yanga. Hawa wanaovaa jezi wanasema wanavaa jezi za Yanga, anasema kwamba mashabiki wa Yanga. Watoto wa Mudi, watoto wa Mudi washapagawa wale. Wewe subiri mwezi wa 12 uone kama tuenda kumnyoa kwa Mkapa hapo tena, achague huo uwanja yeye mwenyewe, hata Bunju kwa tunaenda kule. Kwa sababu kila refa leo anamleta bado anakufa. Sasa wanataka refa. Wakija kibongo kafa, wakija kutoka nje kafa. Haya wanataka refa. Mchezeshe huyo Mudi sasa awe nani? Awe refa huyo ame awe laizimeni. Mtoto wa Mudi hana timu mle kaka. Wewe subiri mwezi. Baba tumempa mwezi mmoja mtoto muda wa kupumua. Huu mwezi wa 11 unakwenda kesho kutwa huu. Huo ndo unakuwa wa kupumua kwa mtoto wa Mudi. Mwezi wa 12 ndo unamziba pua Zote ule. Ndio maana nikwambia maisha ya mtoto Mudi kama maisha ya mbu. Wewe subiri uone jamaa. Mtoto Mudi mimi sina hata pressure naye kaka. Yaani yule mimi sitaji hata maandalizi mimi, hata wakanishtukizia kwamba bwana mechi hiyo hapo. Angalia Pacome kule kwenye mechi ya taifa. Haya huyo Budo kaitwa. Huyo nani kaitwa? Budo angalia kwa nani yule nani yule nani yule nani yule. Nani? Pacome master. Angalia anapokichapua kule vile Costa. Ana goli 7 mpaka sasa hivi kwenye timu ya taifa. Twende kwa huyo Budo. Waambie zile nywele. Waambie waweke nani black mara moja. Hauwezi kujifana master tabaki kuwa master tu kaka. Kuna watu wanajifananisha eti na Pacome. Pacome mtu mwingine, mtu mbabi. Wewe subiri kwenye ligi ya mabingwa. Mtu ataenda kupanda vimbinyiko muda si mrefu. Ile bila penalty siku ile pale sasa hivi mpaka sasa hivi akaenda kupanda vimbinyiko Mbezi pale. Sisi hatuna pressure nao wale kaka. Wewe subiri mwezi wa 12 uone tunaenda kumnyoa kwa Mkapa hapo kaka. Eh bwana, waambie watoto Modi. Fozi tunaye na bado tunatamba naye. Acha tuendelee kuenjoy kwanza. Eh bwana, nipo kamili gado rais wote Tanzania.
Bwana, shukrani.
Moja tu ameshindwa kulichomoa pale. Kwa hiyo Fozi, waambie watoto wa Modi, waambie kule sio kama kwao kwamba pigo goli moja ping kocha kule. Sisi hatuko huko kaka. Sisi hatuwezi kufanana nchi kaka, mbale baba ndevu mtoto ndevu. Yanga itaendelea kuwa Yanga. Waambie ule ni mtoli. Minyama minyama ipo chini. Minyama nyama unajua mwezi wa ngapi ujue? Mwezi wa 12 tarehe 16. Mtoto Mudi akinifunga pale ndo nitasema Fozi aondoke. Mtoto Mudi akinifunga hiyo mechi ya tarehe 12 tarehe 16 mwezi wa 12 ndo nitakubali kweli Fozi anachezesha mpira lakini kwa hiki kinachoendelea sasa hivi baba unasema
Na mbona mna roho ndogo nyinyi? Sema Simba msimu huu za utopolo.
ana nini cha maajabu cha nini kaka? Kwa lile pila gimbi au nimekwambia inapikwa akacheza na nani kaka?
Timu inapikwa huko ina balaa vipi?
Mechi alizocheza hapa za kirafiki tumemwona Al Hilal asiyojua wakimbizi nani. Nani wale wa muda wote anawaza mabomu. Hata yule nani anakuja kucheza naye kesho kutwa, sio anaenda kucheza naye, anaenda kucheza naye. Anaitwa mkimbizi. Sasa sio wakimbizi wa kivita, sio wakimbizi wa nini. Kwa hiyo yule anakutana na mchekea mchekea. Angekutana na ile timu nilokutana nao mimi ile ya Angola ile. Mtoto Mudi mpaka sasa hivi angekuwa anahesabiwa kwenda kupanda vimbinyiko Mbezi kule kaka. Mtoto Mudi ana timu kaka. Baba zile porojo tu zile. Na ndio maana hata kuwasikiliza sasa utasikia mkiona msimamo wowote Yanga anaongoza sijui ligi kuu, akamwambia ripoti kituo cha polisi. Baba tulipoti kituo cha polisi, yani pale alipo ananing'inia kama maembe au sasa na mtu anayening'inia kwenye kamba kwa nikia nguo. Kama unabisha usubiri mwezi wa 12. Wala watoto maisha yao kama maisha ya mbu. Maisha ya mbu anatamba tu muda fulani fulani, muda fulani fulani kafa. Kwa wala watoto mimi sina hata pressure, niwaambie mashabiki wa Yanga. Hao wanaovaa jezi wanasema wanavaa jezi za Yanga, anasema kwamba mashabiki wa Yanga. Watoto wa Mudi, watoto wa Mudi washapagawa wale. Wewe subiri mwezi wa 12 uone kama tuenda kumnyoa kwa Mkapa hapo tena, achague huo uwanja yeye mwenyewe, hata Bunju kwa tunaenda kule. Kwa sababu kila refa leo anamleta bado anakufa. Sasa wanataka refa. Wakija kibongo kafa, wakija kutoka nje kafa. Haya wanataka refa. Mchezeshe huyo Mudi sasa awe nani? Awe refa huyo ame awe laizimeni. Mtoto wa Mudi hana timu mle kaka. Wewe subiri mwezi. Baba tumempa mwezi mmoja mtoto muda wa kupumua. Huu mwezi wa 11 unakwenda kesho kutwa huu. Huo ndo unakuwa wa kupumua kwa mtoto wa Mudi. Mwezi wa 12 ndo unamziba pua zote ule. Ndio maana nikwambia maisha ya mtoto wa Mudi kama maisha ya mbu. Wewe subiri uone jamaa. Mtoto Mudi mimi sina hata pressure naye kaka. Yaani yule mimi sitaji hata maandalizi mimi, hata wakanishtukizia kwamba bwana mechi hiyo hapo. Angalia Pacome kule kwenye mechi ya taifa. Haya huyo Budo kaitwa. Huyo nani kaitwa? Budo angalia kwa nani yule nani yule nani yule nani yule. Nani Pacome master. Angalia anapokichapua kule vile Costa. Ana goli 7 mpaka sasa hivi kwenye timu ya taifa. Twende kwa huyo Budo. Waambie zile nywele. Waambie waweke nani black mara moja. Hauwezi kujifana master tabaki kuwa master tu kaka. Kuna watu wanajifananisha eti na Pacome. Pacome mtu mwingine, mtu mbabi. Wewe subiri kwenye ligi ya mabingwa. Mtu ataenda kupanda vimbinyiko muda si mrefu. Ile bila penalty siku ile pale sasa hivi mpaka sasa hivi akaenda kupanda vimbinyiko Mbezi pale. Sisi hatuna pressure nao wale kaka. Wewe subiri mwezi wa 12 uone tunaenda kumnyoa kwa Mkapa hapo kaka. Eh bwana, waambie watoto Modi. Fozi tunaye na bado tunatamba naye. Acha tuendelee kuenjoy kwanza. Eh bwana, nipo kamili gado rais wote Tanzania.
Bwana, shukrani sana.